Kwa mujibu wa maneno yenu, basi ni wazi kabisa kwamba aksamu tauhid ni jambo ambalo kwamba ni sawasawa kabisa. Kugawa tauhidi sio bid'a. Kusema kwamba tauhidi imegawanyika katika mafungu matatu, hili jambo sio bid'a, bali ni jambo ambalo kwamba ni sahihi kabisa, wala halina shaka juu yake. Twasema hivyo kwa sababu kupitia maneno yako wewe kijana, sasa kupitia maneno yako wewe kijana, maana shekhe wako kwa mujibu wa maelezo yake yaonesha kwamba lau wangelisema hili, lau wangekuwa wamegawa tauhidi wanawachuoni waliomtangulia Ibn Taymiyyah, wanawachuoni wakubwa waliomtangulia Ibn Taymiyyah kama kina Imamu Abu Hanifa, kadhalika na matabiina wengine na masahaba, kama wangekuwa wamegawa tauhidi basi ingekuwa hakuna neno, ingekuwa ni jambo ambalo kwamba ni sawa sawa. Sasa kwa mujibu wa maelezo ambayo tumekusikia ukiyataja wewe kijana, tutakuwa tumepata jibu kwamba kugawa tauhidi ni jambo ambalo kwamba sio bid'a, bali ni jambo ambalo ni sahihi, na wanawachuoni waliomtangulia Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala wameigawa tauhidi, wameeleza kuwa tauhidi imegawanyika. Katika maelezo yako umeeleza kwamba ulipokuwa ukiyasoma maneno ya shekhe wako umeeleza kwamba walioigawa tauhidi ni Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Shekhe wako yeye anasema hakuna yeyote ambaye amegawa tauhidi kabla ya Ibn Taymiyyah, kabla ya miaka 800. Lakini wewe katika maelezo yako umeeleza kwamba waliogawa tauhidi ni Ibn Taymiyyah na Ibn Battah al-Ukbari. Kumbe sasa kwa mujibu wa maelezo yako tunapata kujifunza kwamba tauhidi imegawiwa kabla ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kwa sababu Ibn Battah al-Ukbari rahimahullahu ta'ala ni mwanawachuoni ambaye alikuwepo miaka ya nyuma kabla ya Ibn Taymiyyah, miaka ya 300 na kitu, akiwa katika zama za as-salaf as-salih. Narudia kunukuu maneno yako, umesema
Yani hakuna mwanazuoni yeyote katika wanazuoni wa kisahaba au wanazuoni wa kitabiina ambaye kwamba aliyegawanya tauhidi kabla ya hawa kina Ibn Taymiyyah na kina Ibn Battah al-Ukbari.
Sasa Ibn Battah al-Ukbari rahimahullahu ta'ala ni mwanawachuoni ambaye alikuwepo kabla ya kuzaliwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, bali ni katika maimamu waliokuwepo katika zama za as-salaf, zama za huko nyuma. Ukirejea kwenye kitabu Lisanul Mizan cha al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika juzuu ya 6 ukurasa wa 300, afwan, katika kitabu Lisanul Mizan juzuu ya 5 ukurasa wa 342, Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala anamuelezea al-Imam Ibn Battah al-Ukbari kwa tarjama nambari 5039. Anasema majina yake Ibn Battah ni Ubaidullah ibn Muhammad ibn Battah al-Ukbari al-Faqih, ambaye ni faqih, imamun, alikuwa ni imamu mkubwa kabisa, lakinahu dhu awhamin, lakini sema tu alikuwa na baadhi ya makosa kwenye masala ya hadithi. Lahiqa al-Baghawiya wa Ibn Sa'id, alikutana na Imamu al-Baghawi na Ibn Sa'id. Akaendelea kutoa maelezo al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani mpaka alipofikia kusema qultu, ninasema mimi Ibn Hajar, ma'a qillati itqan Ibn Battah fi riwayati fakana imaman fi sunnah.
Pamoja na uchache wa itqan ya Ibn Battah katika masala ya riwaya, lakini alikuwa Ibn Battah alikuwa ni imam katika masala ya aqida na katika sunna, imaman fil fiqhi, na alikuwa ni imam katika fiqhi, sahibu ahwali wa ijabati da'watin radhiyallahu anhu, na alikuwa ni mtu wa ahwali mbalimbali za kicha Mungu na mwenye kujibiwa maombi, kujibiwa dua, Allah amridhie. Qala al-Khatib, amesema al-Khatib al-Baghdadi, hadathani Abdul Wahid bin Ali al-Ukburi qala lam ara fi shuyukh ashabi al-hadithi wala fi ghairihi. Huyu al-Imam al-Khatib ameeleza riwaya kutoka kwa huyo Abdul Wahid bin Ali al-Ukburi, amesema sijaona katika mashekhe wa ashabi al-hadithi wala fi ghairihim, wala kwa wengineo, ahsana hayatin min Ibn Battah, mtu aliye na muonekano mzuri kuliko Ibn Battah. Wa mata sanata thalathin wa mata sanata 387 Hijriya, na amefariki Ibn Battah mwaka wa 387 Hijriya rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo Ibn Battah kama wanavyotueleza kwamba amegawa tauhidi, amegawa tauhidi. Sasa labda umejichanganya tu ukadhani kwamba Ibn Battah al-Ukburi rahimahullahu ta'ala kwamba alikuwa ni katika zama za kina Ibn Taymiyyah, kitu ambacho sio kweli. Ibn Battah al-Ukburi alikuwa katika zama za as-salaf as-salih, katika zama za wema waliotangulia huko kabla hajazaliwa Ibn Taymiyyah kwa mamia ya miaka. Kwa hiyo kwa mujibu wa hoja ya shekhe wako Hasan bin Ali as-Saqqaf, atakuwa ametudanganya pale alipodai kwamba hakuna yeyote katika salaf ambaye amegawa tauhidi. Atakuwa ametudanganya katika hilo, ni kadhab, na wewe mwenyewe umeshuhudia juu ya urongo wake, kwa sababu wanasema Ibn Battah al-Ukburi rahimahullah naye amegawa tauhid. Na ukirejea kwenye kitabu cha al-Imam Ibn Battah al-Ukburi rahimahullahu ta'ala kinachoitwa Al-Ibana al-Kubra katika juzuu ya 6, hebu tuangalie kwani ameigawa vipi tauhidi al-Imam Ibn Battah al-Ukburi, ameigawaje tauhid? Maadamu umeshatuambia kwamba Ibn Battah al-Ukburi aligawa tauhidi katika mafungu, sasa tunatakiwa tuangalie ameigawaje, ameeleza nini mpaka tu wewe ukajua kwamba ameigawa tauhidi. Kisha tukiyaona hayo tutaangalia na maneno kama hayo hayo aliyosema Ibn Battah ambayo yanaashiria kwamba tauhidi imegawanyika, wameyasema maimamu kabla yake akina Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Kwa ajili hiyo inakuwa kumbe vigawanyo vya tauhidi sio bid'a, ni jambo ambalo kwamba ni sahihi kabisa. Ukirejea katika kitabu hicho ambacho nimekitaja Al-Ibana Al-Kubra li Ibn Battah juzuu ya 6, hakuna alichokisema Ibn Battah isipokuwa ni maneno haya. Katika ukurasa 193 anasema anna al-jahmiyata turidu ibtala ar-rububiyyah, turidu ibtala ar-rububiyyati wa daf'a al-ilahiyya. Anasema Ibn Battah, hakika Jahmiya, wazushi hawa wafuasi wa Jahm ibn Safwan at-Tirmidhi, wao kusudio lao wanataka kuibatilisha rububiyya na kuiondosha ilahiyya au uluhiyya. Maelezo kama haya ndio ameyataja al-Imam Ibn Battah, na kwa mujibu wa maelezo yako alayhi umepatia katika hilo kusema kwamba maelezo yake Ibn Battah yanaashiria kwamba tauhidi imegawanyika. Ametoa ishara ya kuonesha kwamba tauhidi imegawanyika kwa mujibu wa maneno yake haya kwamba kuna tauhid ar-rububiyya na kuna tauhid al-ilahiyya au al-uluhiyya. Sasa ndio haya haya ambao wanayasema ahlus sunnati wal jamaa as-salafiyun kwamba kuna tauhid ar-rububiyya na tauhid al-uluhiyya. Sasa maelezo kama hayo ameyatamka al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, ameyatamka maelezo kama haya al-Imam Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala Alayhi. Kwenye kitabu kinachonasibishwa naye kinachoitwa Al-Fiqhu Al-Absat, Al-Fiqhu Al-Absat. Na hiki kitabu Al-Fiqhu Al-Absat, Al-Imam Muhammad Zahid Al-Kauthari ambaye ni mwanawachuoni unayemkubali na shekhe wako Hasan ibn Ali Saggaf anasema huyo ni mujaddid. Amekisifu kitabu hiki na kukinasibisha moja kwa moja na Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Hayo utayapata kwenye risala inayoitwa Al-Alim wal-Mutaallim ukurasa wa 3. Al-Alim wal-Mutaallim ni risala ambayo imeandikwa na mmoja katika maashaira na Zahid al-Kauthari ameifanyia tahqiqi risala hii. Sasa ukirejea katika risala hii utakuta maneno ya al-Imam Muhammad Zahid al-Kauthari anasema wal-fiqhu al-akbar riwayatu Abi Muti' an Abi Hanifa al-ma'ruf 'inda ashabina bil-fiqh al-absat wal-fiqh al-akbar riwayat Hammad ibn Abi Hanifa an abihi wal-wasiyya fi aqidati ahli sunnah riwayatu Abi Yusuf an Abi Hanifa. Akavitaja vitabu hivi Zahid al-Kauthari kwamba hivi vitabu al-Fiqh al-Akbar inajulikana kama al-Fiqh al-Absat na vinginevyo. Fatilka ar-rasailu hiya al-umda inda ashabina, vitabu hivi au rasail, risala hizi za Abu Hanifa ndio tegemezi kwetu sisi na jamaa zetu, fi ma'rifati al-aqidati sahiha, katika kuitambua itikadi iliyokuwa sahihi, allati kana alaiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu al-ghurr al-mayamin, ambao alikuwa nayo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, wa man ba'dahum, na waliokuja baada yao, ala tawali sinin, kwa kufuatana kwa zama. Sasa ukirejea katika risala hiyo Al-Fiqh al-Absat, Al-Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala asema wallahu ta'ala yud'a min a'la la min asfal, na Allah tabarak wa ta'ala anaombwa kuelekea juu. Twainua mikono kuelekea juu kumwomba Allah, la min asfala, sio kuelekea chini. Laisa min wasfi rububiyya wal uluhiyya fi shay, kumwombea Allah kwa chini, labda mtu akainamisha mikono yake chini kwamba anamuomba Allah, hapana, hiyo si katika wasifu wa rububiyya wala al-uluhiyya. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo haya ni kama yale ya al-Imam Ibn Battah al-Ukbari rahimahullah. Kwa hiyo kumbe kuna ishara ya kwamba Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala ameigawa tauhid ar-rububiyya na tauhid al-uluhiyya. Na maneno kama haya pia ameyasema imamu wa kikundi cha Al-Maturidiyya Abu Mansuri Al-Maturidi, ameyasema pia maneno kama haya kwenye kitabu chake At-Tauhid. Ukirejea kwenye kitabu At-Tauhid cha Al-Imamu Abu Mansuri Al-Maturidi ameeleza pia maelezo kama haya. Naam, ukirejea kwenye kitabu At-Tauhid cha Imam Abu Mansuri Al-Maturidi ukurasa ambaye amefariki mwaka 333, katika ukurasa wa 63 alipoweka kichwa cha habari kinachosema mas'alatun fi af'ali al-khalqi wa ithbatiha. Katika mukaddima wake anasema alhamdulillahi almutawahhid bilqidami walilahiyya almutafarrid bidawami warububiyya. Tumshukuru Allah ambaye amepwekeka kwa utangu na ilahia na amepwekeka kwa kudumu na arububiyya. Utakuta hapo kuna tauhidul uluhiyya au tauhidul ilahiyya na tauhid arububiyya. Na maneno kama haya pia ameyataja al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake alipokuwa anaitolea maelezo aya isemayo katika surati al-Baqara, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa hiyo mpaka hapa ni kwamba tauhid imegawanyika kutokea katika zama za as-salafu salih na wala sio bid'a.